Amina.
Thank you so much, praise team.
Asante sana timu ya kuabudu na kusifu.
God bless you so much.
Asante sana.
Revelations.
Ufunuo wa Yohana.
Revelations chapter 4 and verse 1.
Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza.
Revelations chapter 4 verse 1.
Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza.
After this, I looked, and there before me was a door standing open in heaven. And the voice I heard first heard speak to me like a trumpet said, "Come up here, and I will show you what must take place after this."
Baada ya hayo naliona, na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Heavenly Father, I thank you for today.
Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya leo.
Holy Spirit, thank you for your presence.
Roho Mtakatifu, asante kwa uwepo wako.
I ask you now to minister to your people.
Nakuomba sasa hivi uhudumie watu wako.
Spirit of God, speak to each and everyone this afternoon.
Roho wa Mungu, ongea na kila mmoja asubuhi ya leo.
Open the hearts of your people to receive from you this afternoon.
Fungua mioyo yao kupokea kutoka kwako.
And I pray, Lord, that may give us the grace to speak your word as it is actually your word.
Na ninaomba atupe neema ya kuongea neno lako kama lilivyo neno lako.
Lord God Almighty Father, anoint us
Mungu wa mbinguni, tupake mafuta na mafuta ya kuhubiri,
with the oil of preaching that we may speak humbly your word.
tuweze kuongea neno lako kwa unyenyekevu.
Amen.
Amina.
I want to speak about the calling of God.
Nataka kuzungumzia kuhusu mwito wa Mungu.
Everybody say calling of God.
Kila mmoja aseme wito wa Mungu.
Everybody say calling of God.
Kila mtu aseme wito wa Mungu.
God is calling John,
Mungu anamuita Yohana,
not the first time,
sio mara ya kwanza,
but is calling him to a higher calling.
ila anamuita katika wito mkuu.
Amen.
Amina.
When God calls you,
Mungu anapokuita
it's not the same as when the president calls you.
sio kama vile rais anavyokuita.
When God calls you,
Mungu anapokuita
it's not the same as when the president calls you.
sio sawa sana na pale rais anavyokuita.
The call of the president is temporary.
Wito wa rais huwa sio haidumu, ni wa muda.
Amen.
Amina.
But God calls us to a higher calling.
Ila Mungu anatuita katika wito mkuu.
And when God calls you,
Na Mungu anapokuita
there has to be a shaking in your life.
lazima kuwe kuna mtikisiko katika maisha yako.
Amen.
Amina.
So God is calling us
Kwa hiyo Mungu anatuita
to a higher calling in Christ.
katika wito mkuu katika Kristo.
Do you understand what's happening?
Kuna kile kinachotokea.
So God is calling John.
Kwa hiyo Mungu anamuita Yohana,
He says, come up here.
anamwambia njoo juu hapa.
You know, there is a difference.
Lazima ujue kuna tofauti.
I can call Prophet Noel here
Na naweza kumuita Nabii Noeli hapa, aje hapa.
to come. Amen.
Amina.
But the word up in the scripture makes a difference.
Ila neno juu katika maandiko linaleta tofauti.
When I call him, he will just come.
Na huyo mtu atakuja tu.
Come. It is easy, he will come.
Atakuja tu. Ni rahisi, atakuja tu.
But God is telling John, come up.
Ila Mungu anamwambia Yohana aje juu.
Everybody say up.
Kila mmoja aseme juu.
So God is calling us to a higher calling in Him.
Kwa hiyo Mungu anatuita katika wito mkuu katika yeye.
There is a level where you are.
Kuna hatua ambayo ulipo.
And God is calling us to His level.
Na Mungu anatuita katika mahali pake.
2021, God is calling up to a higher level in Him.
Mwaka 2021 Mungu anatuita katika nafasi ya juu katika yeye.
Come up here, John.
Njoo huku juu hapa Yohana.
You are still down there.
Upo chini hapo.
I want you to come up to where I am.
Nahitaji wewe uje juu. Hapa nilipo.
You know the scripture says, come up.
Unajua maandiko yanasema njoo juu.
I want to show you something after this.
Nataka nikuoneshe mambo baada ya haya.
So when you're still there, God can't show you.
Kwa hiyo unapokuwa upo Mungu aweza kukuonesha.
But when you come to His level, that's when you can see.
Ila unapokuja katika hatua ya juu ndio unapoweza kuona.
I don't know whether somebody understands what I'm talking about.
Sijui kama kuna mtu ananielewa hapo.
God is calling us to a higher calling in Him.
Mungu anatuita katika wito mkuu katika yeye.
Come up.
Njoo juu.
When God says come up,
Mungu anaposema njoo juu,
it does not mean in terms of geographical position.
hamaanishi kulingana na maarifa ya kawaida, hali ya sehemu ya kawaida, jiografia, mazingira ya kawaida ya kijiografia.
Geographical position, mazingira ya kijiografia. But he's calling us to a higher level in the spiritual realm.
Ila anatuita katika nafasi kubwa katika ulimwengu wa roho.
You understand?
Unaelewa?
You know, when I call you
Unajua ninapokuita njoo ukaja mahali hapa, tunaweza tukawa katika hali ya sawa na tofauti.
to come up here, you can stand at the same level. There's no difference. That is how we see.
Hapo ndo unavyoona.
But God is calling us to come to His level in the spiritual realm.
Ila Mungu anatuita. Anatuita katika tuje katika mahali katika ulimwengu wa roho.
2021, God wants you to stand at His level in the spiritual realm.
2021 Mungu anataka katika hatua yake katika ulimwengu wa roho.
That's when you can be able to see.
Ndio hapo unapoweza kuona mbele.
I want us to read the scripture again.
Nataka tusome maandiko tena.
After this, I looked, and there before me a door was standing open in heaven.
Baada ya haya naliona natazama mlango ukafunguka mbinguni.
So, brother and sister, the door is open for you.
Kwa kaka na dada, mlango umefunguka kwa ajili yako.
It's open.
Imefunguka.
Amen.
Amina.
And the scripture says, and the voice I heard at first speaking to me, the trumpet said, come up here.
Maandiko yanasema, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku.
So there is a door that is open, but you can't enter because you're still down there.
Kwa hiyo kuna mlango ambao umefunguka. Huwezi kuingia kwa sababu uko chini huko.
You need to stand up and be able to enter that door.
Lazima upande juu na uweze kuingia katika huo mlango.
Do you understand what's happening?
Je, unaelewa kinachotokea?
In the spiritual realm, there is a door that is open for you.
Kwa katika ulimwengu wa roho kuna ulimwengu umefunguka kwa ajili yako.
So we are not talking in terms of geographical position.
Hatuongelee kuhusu sehemu ya kijiografia.
We are talking in terms of spiritual position.
Tunasema katika nafasi ya ulimwengu wa roho.
And what happens?
Na hapo unaona kinachotokea.
When you hear the voice, when you do what God wants you to do,
Unaposikia sauti, unafanya kitu ambacho Mungu anataka ukifanye,
you can enter.
unaweza ukaingia.
Because God wants to show you something.
Kwa sababu Mungu anataka kuonesha kitu.
There is something in 2021.
Kuna kitu katika mwaka 2021.
There is something that you do not know.
Kuna kitu ambacho ukijui.
There is something that you do not see.
Kuna kitu ambacho ukioni.
That something can be revealed when you go to a higher calling in Christ.
Hicho kitu kinaweza kufunguka kwako pale ambapo unaenda katika hatua kubwa katika Kristo.
Why are people so dull this morning?
Kwa nini watu wako chini asubuhi ya leo?
Tell your neighbor, God is calling you to a higher calling in Christ.
Mwambie jirani yako kwamba Mungu anakuita katika wito mkuu katika Kristo.
Shake, shake that person.
Mshekisheki, mtingishe tingishe.
Where you are, it's not where God wants you to.
Hapo ulipo sio ambapo Mungu anataka uwepo.
God wants you to take you to another level
Mungu anataka kutoka katika hatua nyingine.
so that you can see deeper things of God.
Kwa hiyo Mungu ukaona vitu vya ndani vya Mungu.
So you can see deeper in the spiritual realm.
Kwa hiyo ukaona katika ndani katika ulimwengu wa roho.
That's where God wants to take you.
Ndio maana Mungu anataka kupeleke huko.
You see, we can be in the same church, but we are not at the same level.
Tuko katika kanisa moja, ila tuko katika hatua moja.
Let me show you something in Matthew chapter 16.
Ngoja nikuoneshe katika maandiko.
Matthew chapter 16.
Mathayo sura ya 16.
Chapter 16,
Mathayo 16
verse 13
sura mstari wa 13, sura ya 10 mstari wa 13 mpaka wa 15.
up to 15.
Mathayo 16 mstari wa 13. Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amina.
There are two groups of people.
Hapo kuna magrupu mawili ya watu.
All of them are Christian.
Wote ni Wakristo.
But their level of, and they are at a different level.
Ila wako katika level tofauti.
There are those outside, they are Christians.
Kuna watu ambao wako nje ni Wakristo.
But when they ask them who the Son of Man is,
Ule kuuliza nani ni mwana wa Mungu, hawajui.
they are not sure. They are Christians, but they are not sure.
Ni Wakristo ila hawana uhakika.
They are at a certain level.
Wapo katika hatua fulani.
But there is another class of Christians who understand God.
Ila kuna klasi nyingine, daraja jingine la Wakristo ambao wanamuelewa Mungu.
When you ask them who the Son of Man is, they can tell you the answer.
Ukimuelewa nani mwana wa Mungu, wanakuambia.
Let me give you another example.
Wewe mfano mwingine.
This is Gloria here.
Huyu ni Gloria hapa.
She's in university.
Yupo chuo.
Clap your hands for Gloria.
Mpigie makofi Gloria.
And this is Esther here.
Na huyu hapa ni Esther.
She just finished grade 4.
Amemaliza, amemaliza daraja la 4.
Clap your hands for Esther.
Mpigie makofi.
Now both of these, they are students.
Hao wote wawili ni wanafunzi.
Amen.
Amina.
She is a university student.
Huyu ni mwanafunzi wa chuo.
She is a primary school student.
Huyu ni mwanafunzi wa primary.
They are all students.
Wote ni wanafunzi.
But they are at a different level.
Ila wapo katika hatua tofauti.
Do you understand?
Je, unaelewa?
They are at a different level.
Wapo katika hatua tofauti.
When you tell Esther to do the exams Gloria does, she can't do them
Unapomwambia Esther kufanya mtihani anaofanya Gloria hawezi akafanya.
because she's at a different level.
Kwa sababu yupo katika hatua nyingine.
But when you tell Gloria to do Esther's exams, she can't do them
Ila ukimwambia Gloria afanye mtihani wa Esther anaweza akafanya.
because she has passed that level.
Kwa sababu amepita hii hatua.
So in the church, they are Christians, and we are at the same, at different levels.
Kwa katika kanisa kuna Wakristo tupo katika hatua tofauti.
So God is calling us to come up at his level.
Kwa hiyo Mungu anatuita tuje katika hatua yake.
All of us at his level.
Wote katika hatua yake.
And do not be left behind.
Na tusiachwe nyuma.
Tell your neighbor, don't be left behind.
Mwambie jirani yako usiachwe nyuma.
Why do I get a feeling people don't understand what I'm speaking?
Bwana napata kama nahisi kama watu hawaelewi ninachozungumza.
If you understand, clap your hands for Jesus.
Kama unaelewa mpigie makofi Yesu.
God is calling John to come to his level.
Mungu anamuita Yohana kuja katika hatua yake.
You know, there are certain things you can't see
Kuna vitu vingine unaweza ukaviona upo katika hatua fulani.
when you are at a certain level. Amen.
Amina.
And you need to go to another level so that you can be able to see them.
Unahitaji kwenda kwenye hatua nyingine uweze kuona hivyo vitu.
So John was a disciple, always walking with Jesus.
Kwa hiyo Yohana alikuwa ni mmoja wa wanafunzi ambaye anatembea na Yesu.
He even embraced Jesus at some point.
Hata yeye mwenyewe Yesu katika kuna hatua fulani.
Amen.
Amina.
That was John.
Huyu ni Yohana.
But now, John, God is calling him to come to another level.
Ila sasa Yohana Mungu anamuita juu katika hatua nyingine.
There are things John didn't see.
Kuna vitu ambavyo Yohana hakuviona.
He was not able to see them
Hakuweza kuviona
because he was at a certain level.
kwa sababu alikuwa kwenye hatua fulani.
Amen.
Amina.
That's why when God calls you to a certain level, there has to be a shaking.
Ndio Mungu anapokuja katika hatua fulani sababu kuna mtikisiko.
The shaking has to take place.
Mtikisiko lazima utokee.
You see,
Unajua hapa
if I'm dirty,
kama ni mchafu
when I shake, there are certain things that will go off so that I can become clean.
napotingishika kuna vitu vingine vitadondoka ili niweze kuwa msafi, si ndio?
Si ndio? Eh?
So when God calls you, there has to be a shaking.
Kwa Mungu anapokuita lazima kuna mtikisiko.
Certain thing has to be taken off
Kuna vitu vingine lazima vitolewe.
so that you can be able to come at his level.
Kwa hiyo ndio ili uweze kuja katika hatua yake.
A shaking has to take place in your life.
Mtikisiko lazima utoke katika maisha yako.
Amen.
Amina.
Certain things have to go to be able to stand at God's level.
Vitu lazima viondoke ili uweze katika hatua ya Mungu.
Pride has to go.
Kujivuna lazima kuondoke.
Kutotii has to go.
Kutotii lazima kuondoke.
Usengenyaji, you have to shake them off to be able to come to God's level so that you can see certain things.
Usengenyaji lazima viondoe ili uje katika hatua ya Mungu, ili uweze kuona vitu fulani.
But if you don't shake them off, you can't see.
Lakini usipovitoa huwezi kuona, na Mungu anataka tuone.
And God wants us to see. Are we together?
Tupo sawa?
I'm preparing you for 221.
Na kuandaa kwa ajili ya mwaka 2021.
Coming late to church has to go.
Kuja kumchelewa kanisani lazima viondoke.
If you want to see.
Kama unataka kuona, kama unataka Mungu akuoneshe.
If you want God to show you. So when God calls you, there has to be a shaking.
Mungu anapokuita lazima kuna mtikisiko.
Amen.
Amina.
That's why there was a shaking in Job's life.
Ndio maana kuna mtikisiko katika maisha ya Ayubu.
Everybody thought that Job was moving, things are okay.
Kila mtu alizania Ayubu alikuwa anatembea vitu viko sawa, lakini Mungu alimtikisa
But God shook him to be able to take him to another level.
ili aweze kwenda katika hatua nyingine.
And Christians, there is a way we define Job.
Wakristo kuna jinsi tunamuelewa Ayubu, tunamuelezea Ayubu.
Yeah. There is a way we define Job.
Kuna hatua tunavyomzungumzia Ayubu, jinsi ambavyo alipitia.
How he overcame. Jinsi alivyomshinda shetani. Si ndio? Tunamweleza Ayubu hivyo. But there is a way God sees Job.
Ila kuna jinsi Mungu anavyomuona Ayubu.
In a different perspective.
Ile kumuona katika kiwango vingine.
Whether Job lost his family or riches, it doesn't concern.
Hata kama Ayubu alipoteza watoto wake, alipoteza utajiri wake, haikuwa haimuhusu Mungu.
It doesn't concern God. It's not important.
Haikuwa ina muhimu kwake.
Amen.
Amina.
But God sees certain things in Job.
Ila Mungu aliona vitu fulani katika Ayubu.
God sees purity in Job.
Mungu aliona usafi katika kwa Ayubu.
God sees blamelessness in Job.
Mungu aliona utawa katika Ayubu.
God sees faithfulness in Job.
Mungu aliona uaminifu katika Ayubu.
God sees the fear of God in Job.
Aliona ucha wa Mungu ndani ya Ayubu.
That's why when you read Job, that's how God defines Job.
Ndio maana ukisoma Ayubu, ndivyo Mungu anavyomuelezea Ayubu.
There is one man in the earth who is different from others.
Ni mtu mmoja, kuna mtu mmoja kwa dunia yuko tofauti na wengine.
He fears God. He's blameless.
Anamcha Mungu.
He's faithful.
Yuko hana hatia mbele za Mungu, ni mwaminifu.
That is how God defines Job.
Hivyo ndivyo Mungu anavyomuelezea Ayubu.
But for us, Christians, how he overcame.
Ila kwa sisi Wakristo ndio tuna jinsi alivyoyapita.
Alimshinda shetani. There are more important things in our walk with Christ.
Kuna vitu vya muhimu katika kutembea kwetu na Kristo.
Did you understand?
Umeelewa?
Praise God.
Tumsifu Mungu.
Some things the Bible writes them to encourage us.
Kuna vitu vya Biblia vinatupa vinaandikwa kutupa tumaini.
But God is calling us to his level.
Ila Mungu anatuita katika hatua yake.
He wants us to see the way he sees,
Anataka kuona anavyoona,
to walk the way he walks,
kutembea anavyotembea,
to operate the way he operates,
kutenda anavyotenda,
to act the way he acts.
kufanya anavyofanya.
That's what it means when God calls you in the spiritual realm.
Ndio maana Mungu hii tunachohamisha Mungu akuita katika ulimwengu wa roho.
To be spiritual
Kuwa mtu wa rohoni ni kuwa mtu wa rohoni, maana yake
means to be cautious of the mind of God.
kuwa na ufahamu na nia ya Mungu.
Cautious. To be cautious. How do you define? To be mindful. Be mindful. Kuwa makini.
Kuwa makini.
Amen. That's being spiritual.
Amen. Hiyo ndio kuwa rohoni.
To be cautious of the mind of God.
Kuwa makini na nia ya Mungu.
I will show you what must take place after this.
Nitakuonyesha vitu ambavyo vitakavyo vitokee baada ya hichi.
There is a condition. Amen.
Kuna kanuni.
For God to show you,
Ili Mungu akuoneshe.
for God to show you what must take place after this, you have to come up from where you are.
Ili Mungu akuoneshe. Hivi vitu vije vinavyokutokea vinavyokuja. Lazima utoke ulipo.
And rise to a certain level.
Na uje katika hatua fulani.
God won't just show you like this.
Mungu hatakuonyesha tu hivi hivi.
You will call God, show me, show me.
Utamwita Mungu, nionyeshe, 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 nionyeshe.
Reveal to me, reveal to me. And God is keeping quiet.
Na Mungu yupo kimya.
Because there are certain things that have to move.
Na kuna vitu fulani inabidi viondoke.
They have to be shaken off so that you can see clearly.
Lazima vitu kisige viondoke ili uweze kuona vizuri.
John has been walking with God,
Yohana amekuwa akitembea na Mungu.
the youngest disciple.
Ni mwanafunzi mdogo.
God loves him so much.
Mungu anampenda sana.
But after some time, God is calling, come up.
Ila baada ya muda Mungu anamuita aje juu.
I want you to rise up.
Nataka uje juu.
And then I will show you certain things.
Ndivyo nitakapokuonyesha vitu fulani.
There are certain things I can't tell Deborah right now, but she understands.
Kuna vitu fulani siwezi kumwambia Debra ili aweze kuelewa kwa sababu ni mdogo.
Because she's young. Amen.
Amina.
And I'm waiting for a certain age when she will be able to understand, then I will tell her.
Na subiri afie katika umri fulani ambapo anaweza akaelewa, nikamwambia.
Now there are certain things that Jesus could not tell John when he was,
Kuna vitu fulani ambavyo Yesu hakuweza kumwambia Yohana kipindi yuko hapo kwa sababu asingeweza kuelewa.
because he would not understand. But now he's calling him, come up.
Ila sasa hivi anamuita amwambie aje juu.
Come up.
Aje juu.
You have grown up.
Umekuwa sasa.
You have grown. You have shaken off certain things.
Umetoa vitu fulani.
And now you can be able to see certain things.
Sasa unaweza kuona vitu fulani.
So you have to take an effort.
Kwa hiyo lazima uchukue jitihada.
We have about 4 days to enter 221.
Tuna siku karibia 4 kuingia mwaka 2021.
4 days you can meditate.
Siku 4 unaweza kutafakari hii ni vitu gani?
What are these things? Because God wants me to take me to another level.
Kwa sababu Mungu anataka nitoe katika hatua nyingine.
You understand?
Je, unaelewa?
You understand what's happening?
Unaelewa kinachotokea hapo?
If you don't understand, I can end here.
Kama uelewi naweza nikamalizia hapa tukaenda nyumbani.
But if you understand, I can go on.
Kama unaelewa naweza nikaendelea.
You understand what's happening.
Je, unaelewa kinachotokea hapa?
Don't just clap to impress me.
Usipige makofi tu kunishawishi, kuniridhisha.
Clap when you mean it.
Mpige makofi ukimaanisha, kwa sababu itakuwa ni mzuri kwa ajili yako.
Because it will be very good for you. You know, and I have an apostolic spirit in me. I don't care.
Unajua na roho ya kitume huwa ndani yangu, sijali.
I'm not a pastor right now.
Mimi sio mchungaji sasa hivi.
I'm an apostle.
Mimi ni mtume.
Pastor feels sorry for people.
Mchungaji huwa anaona huruma kwa ajili ya watu.
An apostle, I have to tell you.
Ila mtume lazima nikwambie.
You have to shake off the usengenyaji to be able to stand.
Lazima viondoe vya usengenyaji ili uweze kusimama.
Not even going to be lenient about that.
Mimi siwezi nikawalegezea kwenye hili.
Amen.
Amina.
You need to stop bothering him.
Lazima uache kumsumbua huyu.
You need to stop bothering pastor.
Uanze kumsumbua mchungaji.
Pray for me, pray for me.
Niombee, niombee.
Every time.
Kila muda.
When will you grow up?
Muda gani ambao utakuwa?
Amen.
Amina.
God wants you to stand as you.
Mungu anataka usimame kama wewe.
Not always behind prophet.
Sio nyuma siku zote na kwa nabii.
I always tell my church, we are always repeating the same things.
Wanaambia kanisa langu. Sio tunarudia vitu vile vile.
People don't want to advance.
Ila watu hawataki kwenda mbele.
But it's not for my own good.
Ila sio kwa ajili ya faida yangu, ni kwa ajili ya faida yenu.
It's for your own good. It's good to be at God's level.
Ni vizuri kuwa katika hatua ya mmoja na Mungu.
Now God wants to do more in our lives.
Mungu anataka kufanya vitu vingi katika maisha yetu.
Amen.
Amina.
God wants to do more.
Mungu anataka afanye vitu vingi.
You see, in the church today,
Katika kanisa leo,
when a healing takes place,
uponyaji unapotokea
casting of a demon takes place, we think that God is finished.
au kutoa pepo unapotokea, tunahisi kwamba Mungu amemaliza.
No, the God wants to do more.
Mungu anataka afanye vitu vikubwa.
That's not enough.
Hiyo sio havitoshi.
God wants to do more.
Mungu anataka afanye zaidi.
God is calling us to a higher calling, to move from the old realm to the new realm.
Mungu anatuita katika wito mkuu kutoka katika ulimwengu uliopita kwenda katika ulimwengu mpya.
Tell your neighbor to move from the old realm
Mwambie jirani yako kutoka katika hatua mpya, hatua ya zamani kwenda katika hatua mpya.
to the new realm. Tell your neighbor, shake him.
Mtingishe jina lako, jirani yako mwambie.
God wants you to move from the old realm
Mungu anataka utoke katika hatua moja katika hatua nyingine.
Shake him, shake him.
Mtingishe, mtingishe.
You see, in the old realm,
Unajua katika ulimwengu uliopita wa zamani,
we love to please the old realm.
katika ulimwengu uliopita
That's what we want to do in the old realm.
ndio tunachotaka kufanya katika ulimwengu uliopita.
Please, when she commits a sin, sorry, God is a God of mercy.
Unapofanya dhambi zamani, Mungu ni Mungu wa rehema.
That's the old realm.
Huo ni ulimwengu uliopita.
But in the new realm,
Katika ulimwengu mpya
it's about pleasing God.
ni kumridhisha Mungu.
Tell your neighbor, in the new realm, it's about pleasing God.
Katika mwambie jirani yako, katika hatua nyingine ni kumridhisha Mungu, sio kwa ajili ya watu.
It's not about people. It's about pleasing God.
Pia ni kuweza kumridhisha Mungu.
It's about what God wants.
Ni kitu ambacho Mungu anataka.
You see, Saul made a very big mistake.
Sauli alifanya kosa kubwa sana.
God chose him as a king.
Watu walimuona kama mfalme.
He anointed him as a king.
Akampaka mafuta kama mfalme.
But when he entered to be a leader,
Yeye alivyoingia kuwa kiongozi, akaanza kuangalia watu.
looking at the people. The people. Sorry, sorry.
Samahani, usifanye dhambi tena.
Don't sin again. Sorry, sorry.
Usifanye dhambi.
Sorry.
Sorry, sorry. Samahani, samahani.
Clap your hands for Jesus.
Mpigie makofi Yesu.
In the new realm, it's about pleasing God.
Katika ulimwengu mpya ni kwa ajili ya kumridhisha Mungu.
It's about what God wants.
Ni kwa ajili ya ambacho Mungu anataka.
He doesn't care when you have a disease, you haven't eaten.
Mungu ajali wewe je una ugonjwa au jala, ni kwa ajili ya kumridhisha Mungu.
It's about pleasing God. It's about living a holy life.
Ni kuishi maisha takatifu.
It's about living a given life in Christ, being blameless, being pure,
Ni kuishi maisha ya kutoa katika Kristo. Kuwa bila hatia, kuwa msafi,
pleasing God.
kumridhisha Mungu.
It's not about huyu dada tumuombee, sijui roho gani imemshika. No.
Hapana.
It's about pleasing God. Tell your neighbor it's about pleasing God.
Mwambie jirani yako ni kumridhisha Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And in 2021, we want to operate in the new realm, doing what God wants, pleasing God in each and every aspect of our life.
Mwaka 2021 tunataka tuende katika ulimwengu mpya, kufanya vitu ambavyo Mungu anataka kufanya, kumridhisha Mungu katika kile tunachokifanya, sio kwa ajili ya watu.
It's not about people. You see,
Unaona,
Prophet is my friend.
Nabii Noeli ni rafiki yangu.
We share so much in the ministry.
Tunashirikiana vitu katika huduma na tunajifunza kutoka kwake.
And we learn from each other. He was showing me a book.
Alikuwa anaonyesha kitabu,
Everyone who comes,
kila mmoja anayekuja ana sahihi
sign. You have reached on time.
kwamba tumefika katika muda sahihi.
Why do you do that?
Kwa nini mnafanya hivyo?
Apply self-discipline.
Kuwa na discipline yako mwenyewe.
If you know you're supposed to be in church at 6, be there. You don't have to be told. You don't have to sign a book.
Kama unataka kuwa kanisani saa 12 inabidi uwepo ili usio usaini.
Self-discipline.
Lazima uwe na discipline yako mwenyewe.
Why does he have to put a book?
Kwa nini aweke daftari?
Why can't we decide and be in church where God wants us?
Kwa nini sio wenyewe tusiamue? Tukawa kanisani ambapo Mungu anataka tuwe.
That's pleasing God.
Hiyo ni kumridhisha Mungu.
But when you come and sign, you're pleasing him.
Kwa kuja ukasema na maana yake unamridhisha yeye.
We need to move on.
Kwamba upo hatua kwenda mbele.
Stop. You know, we need to be God pleasers.
Kuna tu watu ambao tunamridhisha Mungu.
And when we please God, that's when we can be able to see the way he sees.
Unapomridhisha Mungu ndio pale ndio hapo unaweza kuona anavyo Mungu anavyoona.
That's when we can be able to walk the way he walks.
Ili Bwana Mungu aenda kuenenda anavyoenenda.
That's when we can be able to act the way he acts.
Tunaweza kufanya anavyofanya.
That's pleasing God.
Hiyo ndio kumridhisha Mungu.
These ones are not friendly. When he writes a book, when he puts a book for you to sign, he's helping you to reach God's level.
Anapoandika kitabu, akiweka kitabu wewe uweze kuandika, anakusaidia wewe kuingia katika hatua ya Mungu.
But how long? Why does he come to do that every day? Every day.
Je, ni muda gani? Kwa nini aje kila siku kila siku?
Amen.
Amina.
Let's develop a culture,
Tuweke utamaduni kanisa.
a church where certain people will come here
Kwa hiyo watu wakija hapa
and they feel they don't have peace at all
wanakuwa hawana amani kabisa.
because of what God is doing in the spiritual realm.
Kwa sababu Mungu anachokifanya katika ulimwengu wa roho.
So that they can be disturbed on what's happening here.
Wanaweza kwa wakatengeneza kinachotokea mahali hapa.
You know, in the spiritual realm, there are certain people you can't, there are certain people now,
Unajua katika ulimwengu wa roho kuna watu wengine
That cannot sit with me.
Hawawezi kukaa na mimi.
When they sit with me, they won't have peace.
Wanapokaa na mimi wanakuwa hawana amani.
This is what she was speaking about.
Hiyo ndio nilichokuwa nazungumzia kuhusu
The peace of God.
amani ya Kristo.
Jesus said, the peace I give, I don't give as the world gives.
Yesu alisema amani nawapea, siwapi kama dunia inavyowapa, ni tofauti.
It's different. So in the spiritual realm, there are certain people you can sit with.
Kwa katika ulimwengu kuna watu wengine wanaweza kukaa nao, wanasema siwezi kukaa na yule mtu, na kuna kitu gani na yule kwa yule mtu?
I can't sit with that person. What's wrong with that person? He's not at the same level with you.
Yule hayupo katika hatua moja na wewe.
There are certain things he needs to shake off so that he can be able to stand with you.
Kuna vitu vingine inabidi uviondoe ili aweze kukaa na wewe.
So that you can speak the same language.
Unaweza kuongea lugha moja, unaweza kuona vitu unavyoviona, unaweza kuona kufanya anavyofanya.
So that you can see the same things. So that you can act the way you act. That's why it was so easy to connect with him.
Ndio maana ilikuwa rahisi kuweza kuwa na connection na wewe.
There's some people who can connect with us because we have moved on.
Kuna vitu vingine ambao hawezi kukaa na pamoja na sisi kwa sababu tumeenda mbele.
Now in this church, God wants all of you to be at the same level.
Kwa katika kanisa hili Mungu anataka tuwe katika hatua moja, tuwe katika hatua moja katika ulimwengu wa roho.
To connect in the same level. In the spiritual realm. So that when she talks, I can talk.
Kwa anavyoongea ninaweza nikaongea, ninavyoweza kuongea naye anaweza akanielewa ninachokiongea.
So that when I talk to her, she can understand what I'm speaking about. So that when we start to see, we can see the same things.
Kwa tunavyoweza kuona, tunaweza kuona vitu sawa,
So that we can see the way God sees.
tunaweza kuona vitu ambavyo Mungu anaweza anavyoona.
Amen.
Amina.
So you need to put in an effort.
Kwa lazima ufanye juhudi.
Well, imagine.
Unaweza ukafikiri,
Imagine. Imagine John.
fikiria Yohana.
John was walking with God, walking with Jesus every day.
Yohana alikuwa anatembea na Mungu, anatembea na Yesu kila siku, kila siku, kila siku na Yesu.
Every day. Every day with Jesus. Eh? The Bible says he was the youngest disciple.
Biblia inasema alikuwa ni mwanafunzi mdogo na Yesu alimpenda sana.
And Jesus loved him so much. So he is always with him.
Kwa alikuwa sote na yuko pamoja naye.
Now, to be with Jesus like this is another level.
Sasa kuwa na Yesu na hivi ni hatua nyingine.
That's why Jesus, there's a time he had 66.
Ndio maana Yesu alikuwa na wanafunzi 66.
And when he started to speak the things of the Spirit,
Alianza kuongea vitu vya rohoni,
they couldn't cope with him.
hawakuweza kumuhimili.
He said, no, what are you speaking about?
Wakasema unaongea nini?
He simply said, I am the bread.
Akasema yeye ni mkate.
And they said, no.
Wakasema hapana.
They could not understand him.
Hawakuweza kumuelewa.
They were at a different level. They could not understand what he was speaking.
Walikuwa katika hatua tofauti, hawakuweza kumuelewa alichokuwa anakiongea.
Amen.
Amina.
But Jesus was very serious.
Yesu alikuwa yuko makini sana.
He wants people to rise up in the spiritual realm.
Alikuwa anataka watu wakue juu katika ulimwengu wa roho.
And he told them, if you don't understand me on this one, you can as well leave.
Kama huwezi kunielewa kuhusu unaweza kuondoka.
And the 12 stayed.
Na watu 12 wakabaki.
And he told the 12, even you, if you're not contented, if you don't understand the language I'm speaking, you can as well leave.
Na akauliza wale 12, na wenyewe kama huwezi kuelewa ninachokizungumza, unaweza kuondoka.
So to Jesus, it's not about numbers.
Kwa hiyo kwa Yesu sio kuhusu kuwa wa watu wengi,
It's about a real church.
ni kuhusu kanisa sahihi.
It's about a pure church.
Ni kuhusu kanisa ambalo ni safi, kanisa ambalo halina hatia,
It's about a church that is blameless. It's about a church that is faithful.
kanisa ambalo ni mwaminifu, ni kanisa ambalo linamcha Mungu.
It's about a church that has the fear of God. That's what the church God is looking for.
Ndivyo kanisa ambalo Mungu analitafuta.
But now Jesus dies.
Yesu anapokufa anaenda anapanda juu kwenda mbinguni.
And he descends into heaven. When he comes back, he tells John, you know what, John?
Akija aliporudi anamwambia Yohana,
There are certain things you didn't understand.
kuna vitu vifanya kuvielewa nilipokuwa katika dunia, nilipokuwa na wewe, kuna vitu hukuvielewa.
When I was in the world, when I was with you, there are things you didn't understand. Now to be able to understand them, you have to come up.
Ili uweze kuelewa vitu hivi, unatakiwa uje juu, unatakiwa uje juu kuja hatua yako.
You have to come up. About right level. John, you have to raise up.
Yohana anatakiwa uje juu.
There are certain things you didn't see when I was in the world.
Katika vitu vingine ambavyo kuviona nilipokuwa na wewe duniani, na unabidi uvione.
And now you have to see them. And the Bible speaks lightly.
Na Biblia inasema tu kiepesi,
You know, when God told him that, don't think it took a day or a night.
Mungu alipomwambia usikie, ichukua siku au usiku,
It took some time before John came up to start to see those things.
ilichukua muda Yohana kuja juu akaanza kuviona vile vitu.
Why did it take time?
Kwa nini ilichukua muda?
Because God was doing something in his life.
Mungu alikuwa anafanya vitu katika maisha yake.
You understand what's happening?
Unaelewa kinachotokea hapo?
So there has to be a transition.
Kwa hiyo lazima kuna kupita.
Transition.
Lazima kuna upitaji.
Amen.
Amen.
How can we define transition?
Kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. So
There has to be a transition. Tell your neighbor transition.
mwambie jirani yako transition.
Transition is movement between 2 points of settlement.
Transition ni kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine.
For example,
Kwa mfano,
if I am here
kama nipo hapa